Gani tena? You know I'm pregnant and you are buying me a lot of gifts, but huoni kama Mama Wambo atanotice.
Sasa wewe ulienda kazi huko Masai Mara ama ulienda kufanya hiyo usherati huko?
Hizi nauliza sasa, hiyo ni maswali unaniuliza. Hizi vitu si mmepanga na huyo msichana mlikuwa naye hapa?
Mwanamke huyo ako na mimba, nataka nione kama ako na matiti ngapi?
Hebu nyamaza, twende nyumbani. Twende nyumbani. Hebu twende, mama wa boy.
Tatu. Mi ndio niko na mbili.
Nakwambia twende tukaongee hii maneno nyumbani.
Nataka nipe hiyo simu, nipe.
Simu sikupatii.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa unaangalia sasa maneno ya watoto na hiyo ndio
Excuse me, hi, habari zenu?
Mzuri.
nzuri.
Okay, kwa hii street yenyu kuna mahali nimesikia kuna mambo ya leasing. Naweza pata?
Ai, hapana, juu ile ilikuwa pale mbele, hata hii imechukuliwa juzi.
Imechukuliwa?
Huyu mwenyewe hata alichukua amelipa kama miaka 2.
Guy. Ui, basi sina bahati. Nilikuwa nafikiria maybe nitapata juu nimesikia nini hapa shamba ziko fertile sana.
Sana.
Ndio maana nilikuwa nataka hii mtaa.
Unajua watu wa huku wanaekanga bolea lakini saa hii hakuna. Pengine tu uende tu
Sasa hakuna.
Lakini labda uende uangalie,
ukiulizia.
Ah,
ukibahatika ni sawa unaweza ulizia na huko chini.
Sasa wacha basi nikipo nikijaribu na asanteni sana.
Haya.
Okay, na kitu ingine mi naitangwa Suzy na kuanga pale YouTube najiita Suzy Vibe. So my fans wamekuwa wakiniambia, "Suzy, enda kwa hii mtaa tutafutie nyumba, tutafutie shamba." So mko live on TV. I hope hamna shida nikiwa record. Kamera iko huko mbele. So naendanga nikirecord tu video na post pale kwa YouTube naonyesha nimepata mambo ya leasing, unaweza pata na hii bei. So that's what I'm doing. You can check our YouTube channel, usubscribe.
Unachelewa wewe na unajua kuna shughuli nyingi wewe.
Ukienda nyumbani watch our video.
Wacha tu nisaidie huyu msichana kidogo.
Mzee, hata unaweza tusubscribia tafadhali, naomba subscription
Labda msaidiane, mimi labda mnajuana, mimi sina shughuli lakini
na kuomba tu. Okay, mi naitangwa Suzy, naendanga nikichukua opinion polls za watu nikiwauliza economy iko vipi, na bado naambililia watu mahali unaweza pata mambo ya leasing.
sasa hawa watu street wanaanza kutusumbua, maisha yetu yanaingia nini? Wewe twende.
Wacha nisaidie huyu msichana kidogo.
Tafadhali nakuomba mami, ni subscribe tu. Mzee, sina ubaya, ni subscription tu
Sasa kwani mnajua kama mnajuana, mimi hata naweza twende ukafanye kazi hiyo tulikuwa tunaenda.
please. Basi ni siuandike tu, ukifika nyumbani unaweza nini.
Kidogo tu, wacha niandike kwa simu. Nikifika nitaanini.
Na urafiki yako ni mkali.
Si rafiki yangu, ni bwana yangu. Na anakuanga hivyo ni
Oh, ni bwanako?
Naona wanaitaga watu,
mkali.
Oh.
uone huyu ni bibi yangu ya nyumbani.
Ah, mzee, sina ubaya, ni
Hana ubaya, ni
Huyu ni bibi
kumwambia tu
kuongea tu.
yangu, mama watoto yangu.
anisubscribe, ni sawa sawa. Utakumbuka jina mami?
Suzy.
Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Asante sana na ubarikiwe.
Sawa.
Na kitu ingine wacha niwaambie, msikuange wagumu.
Haya, asante.
Apart from kusubscribe, I'm gifting people randomly. It's like I want to appreciate. Nikipata na bibi na bwana napeana zawadi free.
Zawadi?
Unaona wenye natafutia mambo ya leasing, wananipeanga tip, wananiambia, "Suzy, ukienda kwa hii mtaa na upate shamba, ukipata na mtu bibi na bwana, make sure umewazawadi like appreciation ya 10,000 Kenya shillings." Na nyinyi ndio washindi wetu wa leo.
Mama wa boy, wachana huyu.
We, 10,000.
Unaambia maneno ati
Naijua 10,000.
Mzee, si mtulie niwaambie, msikuwe wangumu.
pesa, ati pesa, hebu
Okay,
Hapana, 10,000.
pesa.
iko hivi, si nimeuliza mambo ya leasing.
10,000.
Hii mambo ya leasing iko kwa TV.
Hebu kwanza nisikie.
Mtu mwenye amenituma na kwanga amenipea zawadi kidogo, nikipatana na bibi na bwana na wazawadi. Si ati juu hawana, hapana. We want to appreciate your love and your journey. So I just need some few minutes you advise people about marriage, alafu nakubuyia kachai kadogo ka 10K.
Unajua kuna pesa ingine inakuwaga ya uongo ama unadanganywa.
We, mi hata siwezi kubali.
Yeah?
Hapana, si ati mambo na nikwambia kitu, we have been gifting a lot of people.
Yeah? Yeah.
Ni vile tu hamtaki kuangalia channel yetu. Watu wengi tumekuwa tukiwazawadi. Unajua si kila mtu alifanikiwa kufanya nini mambo ya wedding ama kitu ingine ama ruracio. So maybe hujai giftiwa, but mimi ukichukua dakika yako 10 uadvise people about marriage, juu counselor huwa analipwa pesa mingi, si ni kweli?
Ni kweli.
But mimi sitaki municounselie for one hour. I just need 10 minutes. Each minute it's 10,000. 10 minutes only.
Eh. Hiyo ni sio ni pesa we.
Pesa ya haraka hivyo.
Si eti ni ya haraka.
Eh.
Mimi nanunua advice yenu.
Eh.
Unashika?
'Cause watu wako pale nje wako single, wanatamani kuingia kwa ndoa, ku learn from you. So nyinyi kusimama tu hapa munisikize, alafu muniadvisie mafans wangu, hiyo ndio inabuy kachai kadogo tu.
Oh.
So msisi pesa ya haraka. Unajua advice, kuna watu wanalipanga pesa mingi kwa advice watu.
Hiyo najua.
Na juu mimi sijafika hapo, na nataka tu 10 minutes zenu tu.
Sawa.
Tafadhali, nawaomba tu.
Sawa.
Na msikuwe wangumu.
Mama Wambui, una uhakika hiyo pesa itakuwa ya ukweli ama ni? Unajua maidia mimi nakupenda.
Si amesema ako nayo?
Kwani okay, niwape ka deposit ka 2K.
Hebu nione hiyo pesa iko wapi?
Atuione. Kwani sikai kuwa na hiyo pesa?
Unafaa kuwa nayo. Unajua wasichana wa siku hizi tunawaogopa. Sasa sisi tunawaogopa.
Mimi nakwambia.
Okay, let me show you. Ndio.
Kweli iko.
Ndio mzee.
Yeah?
Iko.
Ndio.
Inakuwa ni pesa lakini najua hata unaweza ambiwa ni pesa halafu ukiweka
Okay, nikwambie kitu mzee. Trust you me. Siwezi kuja kwa hii mtaa yenu nikiwa mgeni nikuje niwaibie. Ni vile tu hamtaki kuona tu, hamjasikia sifa. This is our day two, tuligift watu wengine jana, maybe ndio maana hamjatujua. But sitaki mfike nyumbani mu regret mseme I wish tungemsikiza.
Unajua sisi hatukaangi kwa nyumba. Mimi niko na biashara yangu na mzee ako na yake.
Oh.
Kwanza saa hii niko na vitu zinanigojea. Nikaingize, nimeletewa stock. Nienda nayo asubuhi mpaka kazi.
Oh.
Kwetu ni na huku naishi.
Oh. Sasa mnaona vile Mungu anawapenda, stock inaingia, Suzy naye anakuja na 10K. Hivyo tu. Mnaona aje? Dakika tu 10 nawaomba tu.
mimi nakuuliza tutashinda hapa na unajua mimi leo niliona ni tuende ukashughulike na stoko yako, alafu mimi sasa unaniweka na wewe ndio mnajuana huyu.
Hapana. We,
Mzee, hatujuani, ile kitu iko
Hiyo pesa hata sioni.
hatujuani.
nimekuonyesha pesa niko nayo, but siwezi kutumia deposit, inafaa nitume a full amount.
Si amekuonyesha iko kwa simu?
Alafu si nimewambia ni bibi na bwana, so lazima mkubaliane nyinyi wawili. Mmoja wenu akikataa, it means lazima nitafute watu wengine wenye watakubali, juu siwezi force watu.
Hapana, we wacha tuchukue hizo pesa.
Sasa lakini si pesa itakuwa mimi ndio mwenye boma.
Mimi sina shida. Hata ataweka kwa simu yako. Juu ziko kwa simu, ataweka kwa simu yako.
So lazima kwanza mniadvisie watu ndio niwatumie pesa, na waomba tu. Tafadhali 10 minutes only.
Unajua sasa mimi kama ni pesa ya ukweli, najua bibi yangu wajua nakupenda.
Najua.
Wajua sana sana unashughulikia watoto wetu. Mimi nikiona hivyo hata hakuna kitu siwezi kukupatia.
Si ndio hiyo
Sawa.
Hata hiyo pesa, eh?
sasa?
Hata hiyo hata ikikuja wajua tena itaongeza tu.
Hata utawekewa kwa simu alafu uwekee kwa simu yangu.
Hapo sasa, simu unaona.
Si hata hiyo hata wajua hata mshahara ilikuwa
Uwekewe kwa simu yako alafu tena uniwekee yangu.
Ay, ay, ay.
hata si hiyo tutaongea.
Niwe utachukua alafu uwekee kwa
Hapo
Na unajua hata wengine wanadhanianga ati naweza wekewa ati tena ninyang'anye na ni bibi yangu.
simu yangu.
Unajua bibi yangu nakupenda, hakuna kitu siwezi kukupatia.
Asante.
Hapana. Na hata unaonaga hata ndio unaona hata vijana saa hii hata akiambiwa maneno ya hiyo kitu kama hiyo, hata anaweza hepa akitoroka juu ya, lakini wanastahili wanashikana hivyo, wakiungana, hiyo pesa hata itasaidia.
Asante. We usitoroke.
Akiona ati boma yao haibomoki juu mmeaminiana.
umeamini, si ndio hiyo sasa?
Sasa sio pesa, si hata kama vile mshahara imechelewa, hata hutachukua yako ya stock, si hata
Itatusaidia.
Si tusonge pale muongeleshe watu wawili watatu.
itaongeza kulipa rent. Unaona?
Itatusaidia.
Mzee, unaona unapangia pesa yangu na vile huku unataka.
Ya sasa naona ni kama mlikuwa mnajuana, lakini wajua
Na ni mimi nimemwambia tusimame, alikuwa hatujuani.
Hatujuani.
ya bibi huwa inaaminiwa ikiaminika. Sasa nimeona hata
Una ujui huyu ni kama msichana wangu.
yeah.
Sio ako karibu kutoshana na Sherini wangu na Wambui.
Tusimame hapa, tusimame hapa, alafu we look at that camera, alafu nikuweke ka mic, si ndio? Dakika tu 10, sitaki tukae sana. Na mzee, wacha nikwambie, Mungu atakuja hivyo umwambie mimi siendi na wewe. Usipate umebaki peke yako duniani, utafanya nini?
Ai, yeah.
Usikwange mgumu sometimes. Mungu atakuja kama vile tu nimekuja. Ukikuwa na roho ya kupima hivi, wewe utabaki peke yako ukilima huko peke yako.
Sasa hii maombi ndio saa zingine hata
Ni mimi nitaenda na vitu.
bana unaweza omba hivyo?
Atakaa tu akibishana hapo na mimi niende na kila kitu. Si ndio? Siku hizi hawa wazee usipomwamini
Hapana, hayo si watoto. Eh?
So nataka tusimame
Utakaa sijui aje.
Lakini mimi na
hapa, tusisonge sana. Alafu you look at that camera, wave at people. Be, hello people wenye mko nyumbani, tuko kwa Suzy Vibes.
Haya watu wa home, tuko kwa Suzy Vibes.
tuko kwa Suzy Vibe.
Hapo sasa.
Mambo sasa.
Hapo sasa. Mambo ni clock it. Waambie hivi clock it mzee.
Clock it.
Mambo niko clock it.
Mambo ni clock it.
Clock it.
Si muna hapo sasa. So mzee, what's your name? Jina yako ni nani?
Ile tu. Munio.
Monio. Na wewe mami?
Mimi naitwa Mama Wambui.
Mama Wambui. Si hata wewe si ni baba Wambui.
Baba Boy.
Huyu ni Baba Wambui.
Nisikuite jina yako juu ya heshima, si ndio? So baba Wambui na mama Wambui, tungetaka kujua journey yenu, at least wenye wako nyumbani wajue hook up points ni wapi, naweza pata mtu wangu wapi, at least mwenye naweza last na ye, mulipatana aje, kama mnaweza kumbuka journey yenu. The first time uliona ukaspot mtu wako, ulipatana wapi?
Sasa tulipatana tukiwa Sunday school, tunasoma shule pamoja, alafu tuna hii michezo ya drama za kanisa.
Pole pole mzee, we have all the day. Mulipatana wewe na bibi yako wapi?
Tulianzia kanisani, tena ushago kijijini, na ikawa kikanisa youth, kutoka youth ikaenda na kuoana.
For real, wait. Mulianza Sunday school.
Tulianza Sunday school, tukawa shule pamoja, tukaingia youth ya church
Pamoja.
Hatukuwa tunajua tutaoana, lakini tulikuwa tunacheza tu hivyo vile watoto wanachezanga.
bila kujua,
Mko kwa Sunday school, mko kwa shule, hivyo mpaka saa hii.
Hapo mpaka saa hii. So mmetoka kwa village moja.
kwa village ni moja, lakini hakuna yule alikuwa anajua inaweza jipanga hivyo.
Mtakuja kuona. Kumbe unajua watu wanasemanga au walikuwa wanacheza wakiwa watoto, kumbe walienda hapo wakakuwa bibi na bwana.
Ni ukweli?
It's true.
Yes, kuna kuanga hivyo.
Tulijikuta
Msifanye nirudie kwa ile picha tulipigwa nikiwa mdogo, mwenye alikuwa bwana yangu. Maybe ndiye bwana yangu.
Sasa we Ngai abanga ni abanga.
hiyo ni ya Mungu
Ngai abanga ni abanga.
na ile imepangwa
Na ile imepangwa hata huwezi pangua.
For real.
Vizuri sana. Huwezi pangua.
Hamjaiboeka, mmetoka na mtu the same area, mmekaa pamoja, mmekaa kwa ndoa.
maneno ya kanisa na umungu, naye inafanya mtu hakuna makosa anapata.
Mko sure mlikuwa mnaenda kanisa ama kutafuta mapenzi?
Tulikuwa tuna hivyo tu, kukaa tu hivyo.
Hatukuwa maneno ya mapenzi, ni kujileta inajileta.
Nikukuja inakujanga.
Ilijileta in between.
Inajiletanga.
Haya.
Inajiletanga tu hivyo.
Okay. So far amekaa kwa ndoa for how long? Miaka ngapi?
15.
15 good years.
15.
Mtu moja.
Eni.
Mtu the same. Kwani kuna ndoa siku hizi ni kuzuri? Uliza tu. Kwani ni kuzuri?
Ni kuzuri ukivumilia. Ukirĩrĩria, kwĩragwo gũkirĩrĩria. Ukivumilia ni kuzuri.
Kuzuri. 15 good years. Mmebarikiwa na watoto wangapi?
Tuko na watoto wawili.
2 kids. First born ako how old?
Wambui ni mkubwa kwa 13 years.
Miaka 13, 13,
13 years. Na last born ako how old?
7 years.
7 years.
7 years. Kai, mko na msichana mkubwa hivyo. Sasa ni imagine vile mnakaa, vile kanakaa, nakaona tu.
Ni kazuri sana.
Naona hiyo braid vile kanakaa vizuri sana.
Vizuri. Kwanza anafanana mimi, hata huwezi sema ni wa huyu ukimuona. Hata huwezi sema ni baba yake.
Anafanana na mimi. Unaona vile wanajipelekaga mbele?
Hapana. Kurefuka ni baba yake, lakini weupe ni wangu.
Ni baba yake. Ni mami. Kwani mzee ulilala?
Si wanataka kujipendekeza, anafanana na mimi.
Kai baba Wambui unasema hivyo.
Wambui hata unaonaga kama anataka kutoka karibu na mimi.
Ni wewe kabisa.
Si ndio?
Lakini si unajua wasichana na baba.
Huwezi watoa, wanakuanga hivi.
Huwezi mtoa hapo kwa baba msichana.
Okay, mnaongeza kengine lini?
Hapana, tutakaa na hii economy ya Ruto.
Tunataka kwanza hii.
Hapa msisonge sana. Mtaenda, unaona dhama mnatembea, mtatoka nje ya TV mpate watu wanakula, muende mkanyange chakula yao.
Oh. Oh, hatuwezi kanyaga, hatutasonga sana.
Usisonge sana. So ukipita pale unaingia kwa mtu mwenye anakuwatch. So usisonge sana.
Oh. Oh.
Sasa mnaongeza msiongeze kengine. Hii bado ni mimi ni majenzi bado.
Hii wacha watoto wanataka kwanza, unawapatia haki yao.
Kai, ati majenzi.
Kwanza wasome. Hiyo ingine ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Watoto kwanza wasome. Wakisoma tena nitaongeza mpenzi wangu na vile nampenda kazi mingi tena ya kufanya.
Hey, kulea bado ni
Eh?
Kulea ni kazi.
We, wajua sasa ile kazi yake anafanya.
Unaona venye unakaa hivi? Unafaa we umeolewa? Umeolewa? Wewe usikae hapo.
Ah, bado mimi ni mdogo, sijapona kitovu.
Hapana. Ate
Naye sasa vile umebarikiwa mapema ndio utapata wakati wa kulea.
kwĩragwo atĩrĩrĩ.
Ukichelewa utajikuta maisha vile inaenda ngumu, inakuongezea.
Kwĩragwo kũrĩa tene ti gũkorwo.
Si kukoroka.
Ndũkanaige ndiakwĩrire kairĩtu gakwa.
Sasa kukoroka nafaa, okay, hebu niambie nafaa kufanya nini sasa? Kama sipati mtu nitafanya?
Si hata mtu anaombanga.
Naomba, lakini Mungu bado hajanionyesha signs. Sijapata mwenye nilikuwa nimeandika kwa kitabu.
Kwani ulikuwa unataka anakaa aje? Na niko na brother yangu mdogo.
Wewe si nimekwambia mimi nimekwambia hata tulianzana kanisa.
Anakaa kama mimi.
Unaendaga kanisa?
Eh.
Sasa hapo ndio unaomba na atajileta. Mungu atalete ile kitu umemuomba analetaga.
Ataleta.
Eh?
So I should be Niko patient, nangoja, nangoja.
Si unaona sasa hata tumekaa sana. Eh?
Niko tu hapo naambia Mungu, I'm still waiting. I wait for you. Set that person.
Atakuja.
Atakuja tu. Si hata nyinyi mniombee basi, mkiomba maombi.
Atakuja tu.
Venye tu mliomba mniongeze kwa maombi yenu.
Tutakuombea.
Ukumbuke jioni. Hata mimi ndio nitaobisha.
Eh, nipate mtu, si ndio?
Eh.
Tutakuombea. Tutakuombea utapata mtu wewe.
Sasa
So, kitu kingine ningetaka kujua, 15 good years we have been together, alafu mnatembea pamoja. Siri ni gani? I want to learn from you. Nikae na mtu for 15 years tunatembea pamoja, unapatanga mtu amekaa kwa ndoa miaka 3. Bwana hawezi pata ati shikana mkono hivyo. Wapi? Unamwambia nipate hapo kwa Wamwagi tupatane hapo na wewe pita hivi.
unaona
Hawezi tembea pamoja.
kama mimi saa zingine niko kazi na nikienda kazi hata naweza maliza siku 2 kulingana na kazi. Bibi naye anaamka anaenda kazi yake. Sasa saa hii vile niko hapa, si lazima nampeleka ndio achukue stoko yake, afanye nini, mahesabu yake, ndio turudi tena.
Mnapelekana.
Tukirudi tu nyumbani. Sasa si lazima nafurahia.
Mnafurahia.
Alafu tukuja tu tuende tujipange juu kesho ako tu, ni leo tu ako huku na kesho.
Na saa hii watoto wako shule. Sasa si saa hii niko na bibi.
Kesho kutwa anaenda tena safari.
Oh, anaenda safari.
Na mimi nirudi kwa biashara ya hata niko na stock inanigoja.
Biashara. Wewe unauzanga nini mama?
Mimi ninauzanga vitu za nywele, cosmetics.
Vitu za nywele? Mafuta mafuta pale na pale.
Kama hiyo yako. Huoni mimi vile nakaa? Mimi ni mumafuta.
Si maybe hiyo skin care routine. Maybe ndapo ndio mwangaza itakuwa.
Hapo. Nakuanga huko River Road.
Si nitakuja basi nifanye skin analysis, uniambie kitu yenye nahitaji. Na usiniuzie expensive, sina pesa.
Yote.
Let me make my point clear, sina pesa, usiniuzie zile expensive. Si tutaongea vizuri.
Tutaongea.
Na kanywele unauzanga human hair?
Zote. Hata hii.
Hapo sasa. Si unaona? Sasa mimi nitakuwa customer wako, alafu nitakufanyia free advert.
Hiyo ni mzuri.
The moment nikiona tu kwanza najaribu mimi ndio testing. Ini mkiona nime improve, inbox me. Mama Wambui Beauty Cosmetic. Hapo sasa nitawa direct, but mkiona nime change, munione na wig.
Mjue.
Ka skincare kana shine. Start asking me. Si ni ukweli?
Mama Wambui.
Mama Wambui, na ni mnakosananga? For real?
Lazima. Ni.
Kai na vile mnafurahia mnakaa vizuri, mnakosana aje?
Hapana.
Mnakosania nini?
Ati tunakosania nini?
Hamwezi kaa kwa boma na mkose kukosana.
For real?
Kwa maana lazima labda mwingine amefanya kile ambaye hautaki.
So kukosana ni dawa ya asubuhi na mchana na jioni.
Lakini unaomba.
Unaomba.
Juu saa ingine ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri angĩũka igũrũ rĩ, nawe ũke igũrũ rĩ, no ũkũhoreria ũngĩ.
Hatiri.
Rĩu ĩ, ukizoea kukaa na hawa wazee, ukiona kelele yake ni mingi,
Unanyenyekea.
unanyenyekea, unanyamaza. Na saa ingine wewe umefanya na saa ingine hata huna makosa, unanyamaza tu.
Makosa. We?
Lakini huwa wanataka kujipendekeza. Na vile saa zingine hata unamwambia kitu anasikiza mtoto.
Sasa unashindwa ni mtoto atasikiza ama ni wewe?
Ama ni maybe unakuanga umsikizi, ndio maana naambia mtoto na challenge za ndoa. Turudi hapa kwa kivuli, sitaki mchomeke mseme hiyo pesa yake huyu mtu ana sweat. Tusimame hapo eh.
Haki hiyo jua ni kali.
Nimeona kajua ni kakali na Mungu tumevaa ma black black. So ni challenge gani mami unapitianga kwa hii ndoa yako?
Challenge ni mingi. Sasa nimeenda kukutana na wamama. Na wamama wengi rafiki zangu wengine hawana bwana. Na huwezi chaguliwa rafiki na mutu. Hata kama wewe ukikuja kwa biashara yangu, si utakuwa rafiki yangu? Si lazima ati ukuwe umeolewa ukuwe rafiki yangu. Sasa ukimwambia tulikuwa na fulani, nikamwambia si nilikwambia huyo. Huyo hata hanaga bwana, hata hanaga haraka. Ndio mlichelewa huko mkifanya na yeye nini? Sasa ikifika hapo
So hataki kuwa na marafiki masingles.
hatakangi
Kwa nini mzee? Masingles na vile wanakuanga wazuri, si wabaya.
maji na wanajua kujiweka
Hatakumbuka ako na bwana anastahili apikiwe. Unajua siku hizi ndio unakutaga mtu hata amehama kwa maana ya kukosa ile ya heshima anadaisha kwa nyumba. Sasa akianza kuongea na mtu ambaye haulizwi swali ati amepika ama amepika nini, tutaelewana kivipi? Lazima nikasirike, ama watoto wangu nakuta hata hawajakula na hawajafanya homework, na yeye ndiye anastahili awa guide. Ati juu ako na mama mwingine ati hajaoleka, tutasikizana na yeye, si ahamie huko basi.
Mzee, nikwambie kitu, si ati kukuwa single na uko na mtu mwenye bibi yako atijua kwa ndoa, you never know about tomorrow. Kitu ingine, rafiki single ndio hata wanaweza kuboost
sana. Hata ndio customer zangu wengi.
kibiashara, kimawazo. Juu huyu mtu maybe hujui ako single kwa nini, hujui nini alipitia ndio akafika point ya kuwa
Yeye hata wawe marafiki, na anastahili aangalie masaa yake. Sio ati vile ati walienda mkutano mahali anakuja saa zile yule wamemalizana na yeye. Hapana, ajue kwake kuna watoto. Hiyo mimi siwezi kubali ati anachelewa. Huwezi nitalalia kwangu. Kwangu ni kwangu.
so anachelewa, lakini sinakuanga biashara ukuangi muhai.
Sasa hiyo kazi nifungue saa 1, nifunge saa 2. Sina gari yangu, gari ni hizi tu za barabara matatu. Ikisimama pahali si lazima isukishe mtu. Utafanya aje? Na huna gari yako.
Navumilia tu.
Unavumilia tu. Sasa masaa inaendeanga hivyo. Saa ingine umetoka unapatana na jam. Saa ile hakuna jam, nakuanga saa 1 kwa nyumba. Nikichelewa sana saa ngapi?
Sunday.
Saa 2.
Okay, so basi mzee, kama hiyo ndio inakuanga challenge, unafaa uongee na mama, unamwambia mimi kwa nyumba kuna napata umefanya hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi mami, kama hataki ukae na marafiki single, basi jaribu kupunguza. Na ujua huyu ndio anamletea biashara. Jua masingle ndio anajipondoa huku nje, wanakaa vizuri, wanajimaintain.
Wamletee, lakini achuge masaa yake na kujua hajui hata kama leo nakuja. Nasikia hata nikimpigia simu niko kwa jamu ama nilikuwa mkutano. Sasa na anajuaga labda anamaliza siku 3, hata si anajipatia ofu ya masaa 2.
Hapana.
Unajua biashara nayo huwezi jua.
Biashara.
Maybe saa zenye unaenda kufunga, na sijui kwa nini saa zenye unaenda kufunga ndio client wanakuja.
Wanakujanga saa hii.
Kama wananusanga, ukianza kujiprepare ndio wanajaa hivi na huwezi acha pesa saa hii.
Huwezi acha pesa.
Maybe the whole day hujakuwa ukiuza.
Saa hii wacha pesa. Na umeshinda the whole day hujauza.
Alafu majioni ndio inabidi tu mzee muelewe tu, si tunamtetea but muelewe tu.
Ni vile siwezi taka kumwambia kuja kwa hiyo biashara.
Mama Wambui,
Siku moja mpeleke.
Juu wasichana hawawezi kuja akiwa hapo.
Unaona mpeleke?
Watatuuliza ni nani huyo ulituletea?
Mama Wambui, hata tumekaa sana.
Huyo mweusi hivyo, usio muiro uguo. Kwani ni brother yako? Na unajua wasichana vile wanaongeaga. Alafu hawa tunauza hapo maneighbors wangu tumezoeana. Si unajua vile wamama wanaongeanga wakiwa kwa biashara. Sitaki akuje.
Utaki
Sasa na wewe hata
Akikuja atakasirika na sitaki.
unaona hata anajiriga na huyu mweusi vile mimi nasemanga ni msugu yangu, hata wanashirika alimtoa huko kwa tua ama alimtoa wapi?
Ulimtoa, nimesikia ulimtoa kanisa. Huku mtu atu unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya na guide ya tour. Ni mimi ni dereva.
Unapenda hii. Ni kama mzee wewe unaonanga mbali.
Sasa hata wanishidago kama nilitoa huko, lakini tulitoana ujiji ya kwetu.
Waambie ulimtoa huko Masai Mara. Hii ndio uliangukia. Unaona kuangukia?
Ni maneno ya Mungu.
Uliangukia mzee. Maneno ya Mungu.
Aliangukia.
Hii nayo Unafaa unaambia Mungu thank you, unampelekea kamuhothi, unamwambia thank you so much for blessing me with a very beautiful woman. And this is a jackpot.
Ngai. Thank you Mwathani. Haya.
Sasa mzee, juu naona unapenda bibi yako na sitaki mkae sana, juu nataka kuwekea pesa. I want you to look at your wife. Appreciate your wife. Mwambie kitu romantic, kitu tu sweet, kitu tu mzuri. What do you love most about her? Mwambie one on one. Mkumbushe ile pale.
Bibi yangu, wajua hata wakati tunatembea hivyo nakumbukaga wakati hata tukienda kwa church na kuona tena unaniangalilia watoto mpaka nikiona nasikianga tu tushinde na wewe. Hata sitaki maneno ya kusema, hata siwezi chezea hata wewe maisha yako.
Asante. Asante. Asante.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda vile unatuangalianga na watoto. Hatujai kosa kitu kwa hiyo nyumba. Mungu akubariki. Na upate mingi utuletee.
Tunaomba hivyo. Si unaona hata watoto wakikuja vile wanafurahia.
Asante.
Nikiona hivyo naona tu hata nikiwa kazini nakumbuka tu. Hata siwezi kuwa na mawazo.
Ni Mungu.
Yeah.
Hey, all my single are safari. Siri ni moja tu. Oa mtu wa Sunday school mwenye mlikuwa naye church. Mtu wa kijiji yenu. Na unajua anajua siri zako vile ulikuwa unajikojolea, sijui mnaenda kuomba nini, oa huyo. Ama ni aje?
Ni hivyo.
Wacha na mimi pale Nairobi kuna vitu mnafichana, au wanajuana, no wonder hata wakikasirikiana wanafurahi in the next few minutes.
Hapo.
Unaona vile
Si ndio?
Ndio.
wanakaa, alafu wacha nikwambie, wana glow, wanakaa vizuri. Huwezi sema amekaa 15 years. Unajua watu wakikaa kwa ndoa kuna vile huwa wana change kidogo, but hawa wanakaa hivi, wana clock it sasa.
Vizuri sana.
So kitu ingine mami, I want you to look at that camera. Waangalie hivi. Sahi take a pen and a kitabu, a book, you write notes about marriage. Ni advice gani unaweza advise msichana ako pale ako single anasema oh, marriage is a scam, siamini kuna ndoa, siamini naweza olewa, siamini naweza kaa 15 years. Wewe umekaa 15 years, you have kids, you have a husband. Ni siri gani unaweza ambia msichana mwenye ako pale nyumbani?
Msichana mwenye yako nyumbani nataka kumwambia hii mambo si kwa ndoa si kubaya, bora tu kuvumiliana. Hakuna pahali ati ya kukosangi challenges, kuvumilia na kuaminiana, hiyo tu.
Hiyo tu. Unavumilia nini?
Sasa mzee akikuja amekasirika, lazima unajua wazee wanakasirikanga. Pengine ametoka kwa kazi yake, amekasirika wapi? Hiyo makasiriko inafika wapi?
Nyumbani.
Inafika kwa nyumba. Na mimi sikuwa nimemkasirisha. Lakini unamuonea mbali, akiingia pale unajua huyu amekasirika hii. Na mimi nitakuwa mnyenyeke, unanyamaza. Yote ingine anapiga kelele, wewe tu unanyamaza. Hujakosea. Hata akiona umekosea, wewe unajua hujakosea, wewe hujakosea.
That's a good advice. Mzee Baba Wambui, nataka uangalie ile kamera.
Yeah. Yeah.
Advice a young man. Siku hizi wanaume wanaogopa ndoa kabisa. Ushaiogopa vile unaogopa moto? Hivyo ndio wanaogopa ndoa, wanasema sasa economy ni mbaya, si yuko ready.
Yeah.
Ni advice gani unaweza wapea vijana wako nyumbani?
Naweza kuambia wewe kijana.
Waangalie pale. Natakanga uadvice ukiangalia hivi.
Kijana nakwambia usiogope kuwa maisha, usione ati ni magumu. Mungu ndiye anaipanga. Mtulivu hula bivu. Leo unaweza lia, lakini kesho hutalia. Juu unafikiria ati yule amekaa vizuri na wewe umekaa hivi. Hapana, yako inakuja. Hata ikiwa ni sumuni, mnagawana na bibi yako na maisha itaendelea. Usiogope ndoa. Ndoa ukiogopa ni kumaanisha utakaa tu hivyo, lakini dakika ya mwisho utafurahia hiyo ndoa.
Wow.
Na kwĩragwo mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio ihĩĩ, ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ.
Tuikagirio mahiga
Nĩguo? Ona tarĩ ũrĩa mũtĩ ũtarĩ matunda
Ati matunda haiwezi rushiwa nini? Mawe.
haiwezi rushiwa mawe na utu tu vijana tudogo. Si unaonanga ukienda ushago, si kuna hiyo miti kama hiyo iko huko kwetu iko na matunda.
Mti yenye iko na matunda, mapera.
Vijana watu wanachukua mawe wanagonga,
Wanagonga juu iko na matunda, iko na kitu mzuri,
kipita hapa anarusha.
inaanguka wanaku.
wanakula.
Nikio kwĩragwo mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ ndũikagĩrio nĩ ihĩĩ.
Kaihiga. Haya. Okay, good to note that.
Ĩni.
So, msiogope ndoa. Ndoa ni kitu tamu. Marry your best friend na marriage italast. Kuwa mtu understanding. Jua partner yako ni mtu anakaje, ni wa kukasirika. Jua vile utacontrol hiyo makasiriko yake. Akipanda msipande nyinyi wawili, mtaenda kulipuka huko juu.
Ukisikia mwenzako amepanda, rudi chini.
Shuka.
Si ni ukweli?
Hapo ni ukweli.
Kabisa.
Hakuna kesi mnaweza kesi mkiwa juu nyinyi wawili.
Hakuna.
Inabidi mmoja ajifanye mnyonge, at least huyo mwingine pia yeye ashuke.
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 So mami, umesave aje your husband kwa simu? Na kwa umemsave aje?
Baba wa boy.
For real?
Yes.
Okay. Mzee umemsave aje?
Wife.
Wewe umemsave baba Wambui na wewe umemsave wife.
Yeah. Si ndio?
Mbona usimwandike husband ama mama sweet babe?
Hapana, ataitwa baba wa boy. Juu hata tukienda shule
Ni baba Wambui tu.
ataitwa tu baba wa boy, hata kwa nyumba ni baba wa boy.
Okay, either wa boy. Sasa iko hivi. Wetu wenye wako pale wanakuanga wameniambia, Suzy, hii pesa tunakupea lazima you give the right people wenye wana deserve. Watu wenye they are truthful, they are faithful na watu tunaweza amini kuleta kwa studio zetu. Ni sawa? So, unajua maybe mmesikia fununu Suzy anakujanga hii mtaa mkasema uko na form hauna kuja tutokee kwa hii barabara. Lazima tuconfirm kama mmeseviana hivyo. Nikipata hamjaseviana hivyo, you are disqualified to win our 10,000 Kenya shillings. But nikipata mmeseviana hivyo, you are qualified to win our 10,000 Kenya shillings. Also you are qualified kukuja kwa studio zetu. You advise people about marriage. Tungependa watu wenye wamekaa kwa ndoa 15 years wakuje wa vibe, wakuje kwa studio waambie watu about marriage. Unajua mimi naweza kaa chini nisikize mtu mwenye amekaa 15 years. Juu najua hao hakuna kitu wamefichana.
Hakuna.
Hao hakuna kitu wanafichana, hao wanaongea tu kweli na watu wenye si kama wa 3 years wanaweza kuwa na fake. Unajua hizi kuwa umefake hiyo 15 years.
Sana. Hapana.
Ay, hata kama Same case applies to mzee.
Siwezi. Eh.
So nyinyi ndio mna fit kuja kwa studio zetu, watu wawasikize and you encourage young couples.
Si,
Waambie kwa kina ndoa msiogope, marriage ni mzuri.
Sana.
Watawasikiza kuliko kuchukua mtu mwenye ni young kwa ndoa. Unajua atasema wewe hakuna kitu umeona hata huyu bwana hujajua bibi yako true colors zake.
Yeah.
Hapana. Nyinyi nasikia mnakosananga, mkikosana do you involve that party?
Hapana.
hapana.
For real?
Eh.
Yeah.
Si unaona? Mimi kama sahii ningewaambia ita jirani, leta mama yako, kila mtu ajue, but nyinyi nasikia mnaongea nyinyi wawili. Si hiyo ni mzuri hata nikiwapea kazi.
Vizuri sana. Kabisa.
Mkuje kwa studio zetu.
Tutakuja.
Hapo sasa. So lazima tuangalie simu zenu. Nikipata mmeseviana hivyo. Na pia namba yangu, mahali tutapatana every Tuesday for 1 hour. Hapo ni 1 hour, si that 10 minutes.
Eh.
1 hour, afu kuna hapa kidogo.
Eh. Ah, hiyo ni mzuri.
Hapo sasa si unaona si bure. Hamwezi kuja mkunywe hapo sasa.
Eh. Hatuwezi kuja bure. Eh.
Hapo.
Acha nikuonyeshe.
Si unionyeshe, you unlock, I check.
Oh.
Nikipata umemsave sweetheart, you are disqualified. So unaweza edit umsave vile umesema. I'm giving you an opportunity. Mzee ulisema umsave aje?
Wife.
Ulimsave aje?
Baba wa boy.
Hapo sasa. Kama umemsave husband, edit. Edit. Me, I'm giving you an opportunity.
Ni baba wa boy.
Sawa.
Baba wa boy.
Sasa.
Wewe nipe mama yako. Niunlockia hapo mzee. Mzee, nipe your three last digits za simu yako ni? Simu yako imeisha na ngapi? Huko mwisho ni ngapi? Namba za mwisho?
333.
333. It's true, Baba Wambui. Si husband. Baba Wambui. Hata si Wambu.
Baba wa boy.
Hapo sasa. And mzee amemsave wife. Okay? So, guys, for the first time, without me struggling, our lucky winner for today ni Baba Wambui na Mama Wambui. And on Tuesday, stay tuned from 8:30 p.m. Kenyan time, watakuja ku advise about marriage. Above that, nawapia 10,000 Kenyan shillings. How do you feel about this money? Pesa tunaekea nani?
Utawekea baba wa boy.
Hey, utawekea Baba Wambui. Ndio nikimwekea na wewe akuweke?
Niwekee.
Akuweke. So, mami, what is your last words ungetaka kuambia watu wenye wako nyumbani, ama ni kitu gani ungetaka kuambia about Suzy Vibes?
Nawaambia tumefurahi sana kwa Suzy Vibe. Usubscribe Suzy Vibe hapo. Utatupata huko na Suzy.
Hapo sasa.
Hapo sawa.
Utanipata na Wakloki.
Na Wakloki.
Mzee, na utawaambia aje watu wa Suzy Vibes?
Mi ningewaambia wakiona Suzy Vibe wajue kila kitu kwao ni ukweli, na tudumu kujenga boma zetu. Kwa hivyo Suzy Vibe ni kuclock it.
Ni kuclock it, si kuclock out, kuclock it.
Kuclock it.
So guys, I feel so happy to announce our lucky winner for today, 10,000 Kenya shillings, courtesy of Kukua Loyal and courtesy of Kukua kwa Ndoa. So if you see me, usikuwa unaogopa. Msambaze injili, waambieni kwa kina ndoa ni kuzuri. Ukipatana marafiki zenu waambie wakuje hapa. Hii wiki yote niko kwa hii mtaa yenu.
Watu wote kwa hii kijiji mkuje hapa, Suzy yako hapa.
Na hakuji mkono tupu, anakuja na nini?
Anakuja na pesa.
Anakuja na pesa.
Anakuja na muguchu. Ni unlockie simu yako mzee, alafu ndio tukuwekee pesa. Mami amesema tukuwekee kwa namba yako. Si ni kweli?
Wajua sasa.
Let me take a mic. Ndio watu wananiambia Suzy hatukusikii, announce that lovely couple again. Sawa basi. So, do you know your husband phone number off head?
Yes.
Mami ako zile, of course I do.
Naijua.
Iko kwa fingerprints. Sikuja nikuwekee.
Hapa.
Alafu lazima ni confirm. Isipokuja kwa hii simu, mimi sijui atakuwa ameniwekea namba ya nani. Mtaulizana. Kuja mami.
Hatuwezi ulizana.
Mzee unajua na expect sasa hiyo pesa yake hiyo mukuchu. So mama.
Umesema unauzanga products, beauty products, ndio? Mzee anafanya kazi gani?
Anaendaga masafari.
Oh.
Yeye anafanya na tourist. Naendaga Masai Mara siku 3. Hivyo.
Na simu yako mzee mbona haitaki kidogo mami? Mbona haitaki nikuwekee do?
Labda wewe
Inajilock.
10, 20.
Sawa. Okay, mami, hizo 15 years umekaa na bwana yako ni mtu aina gani? If you can describe with three words.
Ni baba wangu ni mzuri, hajai hata danganya. Sijai Sijai kusikia hata kudanganya kwake.
Nimeona ni mtu roho safi na katu. Wow.
Sijai sikia kitu yote baya, hata siwezi mshuku.
Na usiwe mshuku. Acha nikwambie, unaona ukipata mtu mwenye anakupenda, umekaa na yeye 15 years, you have kids, hata unamshuku nini?
Hakuna.
Give me your three last digits za simu yako ni
239.
239. Okay. Imeisha na 179. This is not your phone number. So kuna message nimepata hapa na mimi nimeona siwezi nyamaza. Siwezi nyamaza.
Nyamaza.
Let me read for you. Hi, did you receive ile gift nilikuletea? Yes, I did. Asante sana. Anything for you, my dear. There is a problem, Aki. Shida gani tena? You know I'm pregnant and you are buying me a lot of gifts, but huoni kama mama Wambo atanotice. Wachana na huyo mwanamke, yeye hana shida. Unajua we have to be careful, Aki. I know, but ukiendelea na hiyo wasiwasi tutajulikana. I want you to rent for me before ball ikuwe kubwa. I have that in my mind na bado najipanga. Sawa basi, I'll be waiting for your response. Okay mama, love you. Mami, uko na mimba?
Mimi sina mimba.
Na si message inasema you know I'm pregnant and you are buying me a lot of gifts, but huoni kama mama Wambo ni wewe ata notice. So this lady ni kama nakujua.
Hebu leta nijisomee. Si nimuulize. Acha nimuulize.
Okay.
Papa hapo. He.
Tukawa ni sema.
Hebu shika hii simu uone ni hizi hizi.
Kwani nini iko?
Hebu angalia niambie.
Niangalie nini? Si ni pesa tu mumeweka.
Hakuna pesa imekuja. Kwanza hatujaweka pesa. Juu imelia message kwanza tukaangalia. Hebu fungua ujione.
Nione nini hiyo?
Fungua uone. Sijui ni macho yangu imeona vibaya. Sijui. Hata sioni. Hata ninataka kutoa hii macho nione kama nitaona vizuri vile ninaona. Sasa wewe ulienda kazi huko Masai Mara ama ulienda kufanya hiyo usherati huko?
Nauliza sasa, hiyo ni maswali unaniuliza. Hizi vitu si mumepanga na huyo msichana mlikuwa naye hapa?
Hakuna kitu tumepanga na yeye.
Si mkisema ati ni pesa mnaweka hapa.
Hakuna kitu tumepanga na yeye.
Hamjapanga na ni nini hizo? Unaniambia nini? Vile mimi nakuamini tangu lini ukaona mimi nikiwa na shughuli za wanawake?
Mimi nasemanga ati ulienda kazi.
Kutoka lini? Saa hii ndio umeona sasa nimeenda kuanza usherati huko.
Hey.
Ile miaka tumekaa naye miaka 15, saa hii ndio naweza fikiria maneno ya wasichana na huko.
Nimekuogopa. Lakini hiyo nitajua.
Utajua nini? Hizo ni zenu na huyo msichana.
Hapana.
Mimi hata sijui tunagombania nini. Twende nyumbani tukafikiria hiyo, tukaongea hiyo maneno. Hatuwezi ongelea kwa barabara.
Nitajua.
Yeah?
Mimi siendi.
Hauendi kwa Nakuuliza vile tumetoka mahali tumetoka tukiwa marafiki.
Sitaenda.
Saa hii mmeongea na huyo msichana ndio makosa imeanza kuonekana ya wanawake.
Miaka hiyo yote.
Hebu kwanza mpelekee huko akwambie ni ametoa wapi.
Miaka 15.
Ukiwa na yeye.
Miaka 15.
Alafu unaniambia hebu tuende nyumbani.
Sasa tena Unaniletea mtoto mwingine hapo.
Tuende nyumbani. Mimi nilikwambia tulee haa tuko naye. Sasa mimi nitatoa mwingine wapi huyo unaniambia? Si hizo ni zenu mmepanga hapo.
Hatujapanga.
Hebu tuende nyumbani tukaongea hiyo maneno nyumbani, wacha kuonyeshana picha mbaya hapa kwa
Iko kwa simu yako. Usiende kwanza, usiende.
Nakwambia tuende nyumbani.
Kuja, hapana, usiende. Rudi, rudi hapa, usiende.
Nakwambia mama wa boy tuende.
Hatuendi, hebu rudi kwanza.
My dear.
Hatuendi. Usiniite my dear. Huyu ndio my dear.
Sasa ni nini?
Huyu sasa ndio Huyu sasa huyu ndio my dear.
Si vitu mmepanga na ule. Na akakudanganya ati ni pesa anatupatia, kumbe ni boma anabomoa.
Mimi? Unijui, utanijua leo.
Sasa, Mimi tumekaa na yeye.
Unanionanga nikicheka. Hapana.
Sweetie, twende.
Usinishike.
Hatuendi, hebu turudi uniambie hiyo maneno hapa.
Twende nyumbani tukaongee.
Hatuendi, hapana, hebu rudi hapa.
Sasa unaona sasa twende nyumbani.
Kuja, juu unasema ati ni hapana, mi siendi, siendi.
Mama Wambui, wacha kuonyeshana hizi mapicha unaonyeshana hapa.
Hapana, kuja.
Hii maneno hata sijui.
Hakuna mapicha naonyeshana. Unajua.
Na sijui.
Simu ni ya nani?
Mimi simu hata kama ni yangu, simu saa hii mmeongea na huyo msichana na akasema ni pesa na kuongea, anakuwekea.
Nilikuwa namwekea pesa lakini nimepata kuna mpango wa kando.
Ali si hata ni message imekuja ukajua.
Unaweza kubaliana na hivyo mama Wambui?
Hizo message mami, wacha
Vizuri sana.
Mimi
nikwambie, si ati zimekuja, alikuwa amezidelete nika retrieve.
Vizuri sana. Wacha.
Ndio maana anajifanya hajui, juu alikuwa amezidelete na ungeziona.
Sasa wewe unadanganywa boma yako ibomoke, ati mimi niko na wasichana. Tutakuwa tukienda na wewe kama nimekuweka mfuko juu mimi hiyo
Mwambie nani huyo mwenye ako na mimba na
Tondu niĩ rĩ, niĩ ndĩ gĩtumumu
shughuli sina.
na anakujua hata.
ndirona.
Yeah?
Niĩ ndĩ gĩtumumu ndirona.
Mama Wambui, si tuende nyumbani tukaongea hii maneno.
Mwambie tu nani ako na mimba yako, kama atamkubali amkubali.
Tanjĩra, tanjĩra, tanjĩra.
Hakuna, na mimi sina. Eh?
Nĩ ũrĩ?
Sina.
Uko naye?
Mimi hata nikikupigia simu nakwambiaga ile masaa nakuja.
Ah, hapana, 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 hapana.
Ha, ushawahi niona nimechelewa? Ati nimetoka kazi kwa ile masaa nimekupanga.
He, hi, he, he.
Hiyo yenu mmepanga, hiyo mimi sijui.
Ate
Tumepanga, kwani tunajuana mama Wambo.
Hebu tuache hiyo. Mama Wambui, wachana huyo, hata simu jui, sijui hata tunaongelea nini.
hata hatujuani.
Kama hangegusa hii simu yangu hatungekuwa na hiyo kelele.
Lakini
Hebu tuende nyumbani.
Na singejua
hangejua uko na mpango wa kando.
Tuende nyumbani
uko na mpango wa
Mbona
tukaongea hiyo maneno.
kando.
uko mkali kama uko innocent?
Hatuendi, hatuendi na wewe pale.
Ai.
Nakwambia sasa utakubaliana na yule ama utakubaliana na mimi?
Simu ni yako na nimeona.
Simu mmekuwa na yeye na nyinyi ndio mnajua vile mmeandika. Unadanganywa na ni boma yako inabomoka.
Hata ulikuwa umevuta hizo message.
Hebu tuende kwanza, hata watoto labda wametoka shule. Hebu tuende nyumbani. Tuende nyumbani.
Siendi. Hebu nipe hiyo simu.
Nakwambia mama Wambui. Sasa simu unaniitisha ya nini? Simu ulikuwa naye na mnajua vile mmepanga na huyo msichana wako.
Nipe tu. Hapa, nipatie tu.
Yeah?
Nipe tu.
Tumepanga nini?
Hakuna.
Kwanza huyo msichana mdogo kama huyo ananiharibia boma yangu. Hebu tuende nyumbani.
Hebu nipe tu.
Hakuna simu nakupatia, twende.
Nipe tu. Na mimi siendi kabla sijajua hiyo ni nani.
Yeah? Kwa maana hiyo vitu mmepanga hapo, mimi sitakupatia kwa maana usiongeze tena zingine.
Nataka nijue huyo msichana kama ako na matiti ngapi?
Nakwambia sasa mimi nafikiria watoto na wewe, halafu unaanza kuniambia maneno ya matiti.
Tatu. Nataka nijue. Nataka nione huyo mwanamke, huyo ako na mimba.
Yeah? Hebu nyamaza, twende nyumbani.
Nataka nione kama ako na matiti ngapi?
Twende nyumbani. Hebu twende mama Wambui.
Tatu. Mi ndio niko na mbili.
Nakwambia twende tukaongee hii maneno nyumbani.
Nataka nipe hiyo simu, nipe.
Simu sikupatii. Simu nakupatia tena, mpange hivyo mmepanga. Uanze tena kelele uniaibisha hapa kwa barabara.
Lete nikufungulie hiyo message uone.
Miaka yangu ni aibu kama hiyo unanionyesha hapa.
Lete nikuonyeshe. Lete nikuonyeshe.
Eh?
Lete hiyo simu.
Ni heshima gani unanionyesha sasa hapa?
Lete simu kwanza. Lete simu kwanza nione.
Wachana simu, twende nyumbani. Nitakupatia tukifika kwa nyumba.
Hapana. Nataka nione saa hii.
Nakwambia twende nyumbani.
Lete nione kwanza. Tutaenda ukinipatia.
Na nimeenda. Sikupatii simu.
Na mi nipe nione.
Kama ni huyo msichana mtoto kama yule ndiye anakupatia maneno inakuharibu.
Hakuna maneno amenipea.
Yeah? Na nilikuwa na ninakukatazaga kusikiza maneno.
Si nimeiona tu kwa hiyo simu.
Nakusimamisha ati ni pesa halafu unakuja kuniharibia boma yangu. Mimi ati wasichana wako na mimba.
Nimeiona kwa simu.
Yeah?
Hebu leta nione. Leta nijione hiyo namba.
Hakuna.
Lete.
Pia hakuna kitu la kupatia, twende nyumbani.
Lete. Lete. Lete.
Yeah?
Lete.
Ya nini simu hiyo tena mama Wambui?
Lete. Wacha niangalie hiyo namba.
Isipokuwa naona aibu, sitaki hii maneno ya aibu.
Ah, wacha ikue.
Twende.
Wacha ikue, wacha nione.
Hebu leta simu yangu.
Sikupei. Ngoja nione.
Sasa ni nini unaangalia? Si ulete simu. Siku hizi sasa umekuwa hata umekuwa na nguvu sana ya kubishana na mimi.
Ngai, Rosie. Hi, msichana wangu wa kazi. Msichana wangu wa kazi.
Sasa unaniambia msichana, nyinyi ndio mmekuwa na simu. Unaniambia msichana, msichana. Namba mimi ni namba ndio inaweza kuwa hata kwa simu.
Wewe ni ukumenya.
Eh?
Wewe, ino ni ukumenya.
Kwa maana anaweza nipigia kama wewe hujashikwa, lakini mimi hakuna shughuli ya nini.
Utanijua. Oh, utanijua wewe. Unijui?
Umebadilisha maandiko hapo halafu unaniambia Rosi.
Eh.
Dozi ni nani?
Msichana wangu wa kazi.
Ndiye ako na mimba?
Eh. Ũhoro wanyu.
Ui, mzuri, ni kwega.
Imagine. Ũhoro wanyu. Eh.
Nakuuliza, hebu twende nyumbani. Tuache hii mapicha tuache kuionyeshana hapa.
Siendi, siendi. Ah, siendi.
Tuende tukaongea nyumbani.
Siendi, siendi.
Eh? Hebu lete simu.
Sikupei. Sikupei.
Lete simu mama Wambui.
Ĩno ndingĩkũne ũmũthĩ. Sikupei.
Wajua hiyo simu ndio kazi. Ukisema huwezi nipatia, kwani unaenda wapi? Hebu tuende nyumbani. Tuende nyumbani.
Siendi, siendi.
Tuende nyumbani tukaongea hii maneno.
Siendi. Rosi, siendi. Msichana wangu wa kazi, siendi.
Tuende nyumbani. Sweetie.
We, sweetie ni Rosi, siendi. Siendi.
Mama Wambui unaweza kuwa hivyo.
Eh.
So unaona msichana wa kazi? Si utuambie tu.
Imagine.
It's true. Na ako na mimba yako.
Tangu lini? Eh?
Ako na mimba, siko hapa.
Tangu lini?
Si ni wewe unajua ni tangu lini?
Sasa mimi wewe ndio mmejua vile mmefanya, kwa maana huyo ile miaka yote tumekaa na unaendanga hata unaenda kuendea mizigo yako bali na unakaa hata siku mzima bila kuonekana, na unaweza fikiria ati naweza fanya kitu kama hiyo.
Si ni wewe mnakuanga na yeye? Si ndio nakupatianga nafasi? Vizuri sana. Si kwani si mimi nimesema. Iko kwa simu yako?
Nakwambia hebu tuende tukaongea, tuanze hii aibu, tuende nyumbani.
Hakuna, hatuongei.
Tuende nyumbani.
Hatuongei.
Tuende tuongee, tuone nani. Juu hiyo simu imeanza hiyo maneno ya hiyo mmeongea na huyu msichana.
Rosi, Rosi, Rosi.
Na huyu msichana mdogo ndio sasa anakuja kuniharibia maneno maisha yangu. Eh? Msichana kama huyu.
Hajakuharibia.
Eh?
Huyu ametumwa na Mungu. Kama si huyu singejua. Kama si hiyo pesa alikuwa anatutumia.
Kwa hivyo ni kitu mlikuwa mmepanga.
Tulikuwa tumepanga hata simjui.
Mlikuwa mmepanga kwani haya, kwani umepata bwana ingine unaenda kuoleka?
Alikuwa anatuwekea pesa.
Ndio sababu sasa uanze kunisikizia msichana, msichana, msichana. Haya, hiyo miaka saa hii ndio imekuwa ati tuko na eh?
Wacha kuleta maneno mingi, utalea katoto karozi na mtaniambia vizuri sana. Hiyo maneno utaniambia. Ebu enda. Hii simu sikupei. Sikupei.
Nakwambia mama wa boy, mimi hiyo ni yako na mimi sina kitu najua kama hiyo ya Rosi.
Wewe utajua.
Naona hiyo ya Rosi mimi sijui.
Utajua ujui ni ukumenya we. We rĩ, we nĩ ũkũmenya.
Twende nyumbani tukaongee, tutajadiliana, tutasikizana.
Ũnyonaga ndĩ mwega. Ĩĩ no nĩ ũkũmenya.
Eh?
Tũtiraiguithania nawe kĩndũ. Hatirĩ ũndũ tũraiguithania.
Boma yetu itavunjwa juu ya msichana huyu. Huyu.
Mũkũiguithania na Rosi. Ũyũ ona ndoĩ, ndamũĩ, ona ndoĩ kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Ndamũĩ. Ũyũ ndamũĩ kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ.
Hebu tuende nyumbani tukaongee hiyo maneno.
Siendi. Kamba ũthiĩ. Kamba ũthiĩ. Ĩno thimũ, ĩno ndingĩkũne ĩno. Ĩno ndirakũne.
Thimu ĩyo no ũkũnengera tondũ rĩrĩ nĩwe nĩyo wĩra.
Hata kaa ni kazi.
Hiyo ndio kazi. Alafu unaambiwa msichana, msichana, msichana.
Hata kaa ni kazi sitaki kujua. Hata kaa ni kazi sitaki kujua.
Eh? Ama unataka kuongeza kitu kingine hapo?
Sitaki kujua. Vizuri sana Mungu amekuja. Msichana, asanti sana. Juu kama si wewe, hiyo maneno singejua. Singejua. Singejua kama si wewe. Asanti sana. Hakuna kitu tunaongea. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Hakuna kitu tunaongea.
Madhe, nipe mic yangu. Nipe mic. So mtaenda kuongea vitu hizo zingine nyumbani?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.